Okay. Oh yeah. Mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, hayo ni maneno ya mtu mzima Diamond Platnumz, na hapo ni mara tu baada ya kutoa ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story aliweka ujumbe akiwa anadai kwamba anataka kuwafundisha kitu wasanii wenzie ili waweze kupata mafanikio kama the way yeye anavyoyapata baada tu ya kuachia ngoma zake huko mitandaoni. Kwa mfano kuna hii ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Shu, ambayo ni moja kati ya track ambazo amezifanya hivi karibuni. Na track hii ya Shu bwana amefanya na huyu bidada kutoka South Africa. Na katika hii track ni kwamba imekuwa ni moja kati ya track ambayo inaongoza kwa sasa hivi kwenye swala zima la challenge. Tunafahamu kwamba ngoma ambazo zinafanyaga vizuri kwenye issue ya challenge TikTok ni zile ngoma ambazo of course ngoma ikiwa hit of course inafanyiwa challenge zaidi huko mitandaoni, kama the way ambavyo ngoma ya Harmonize ya Single Again ilivyofanyiwa challenge. Lakini pia vile vile ngoma ambayo ya kuchezeka kama hii Shu, bwana shu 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 na nini shu hii bwana, ili neno la shu na the way beat ile lilivyo ni kwamba mtu hata kama akiwa ni Mchina Muhindi anaelewa na au anaweza karelate nayo au akawa na vibe nayo, kutokana na kwamba hakuna maneno ambayo hayaelewi kwenye swala zima la upande wa language barrier, yani mambo ya lugha. Sasa kitu ambacho tumekuja kunotice bwana ni kwamba ngoma hii ya Shu bwana imefanyiwa challenge na familia fulani hivi ya Kichina, kitu ambacho kinaonekana kama vile kimemkosha kweli kweli. Kimemkosha kweli kweli Diamond Platnumz, na ameposti hiyo video ya huyo Mchina ambaye amefanya challenge ya wimbo huo wa Shu, ambapo Mchina huyu bwana alikuwa yuko na wazazi wake, yani yuko na baba pamoja na mama yake wakiwa wanacheza. Huyu jamaa na hii au hii familia kwa ujumla ni watu ambao waga wanafanyaga sana challenge ya nyimbo tofauti tofauti, lakini sana sana waga wamebezi zaidi na ngoma za ki South Africa. So hii ngoma bwana naona wameipenda na wameamua wa roll nayo moja kwa moja. So ni moja kati ya challenge ambazo wamezifanya pia, na ni kitu ambacho watu wengi sana inaonekana wamekipenda kweli kweli, na yeye mwenyewe pia Diamond Platnumz ameipenda hii. Sasa kama kawaida Diamond mwaka huu bwana ameamua awe anajitamba kweli kweli kwa kila kitu ambacho anakiona kinaendelea huko mitandaoni. So kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba, so Diamond amepost hiyo video katika Insta story yake, alafu akaandika kwamba baadaye amewaambia hivyo wasanii wenzie wa kibongo kwamba baadaye nitakuja na makala ya kuwafunza na kuwaambia kwa nini amapiano nyingi za wasanii wengi wa nyumbani zinaishia kuwa amapiano za bongo tu na zangu zinakuwa za kimataifa mbalimbali. Hicho ndio kitu ambacho Diamond amekisema kwamba anataka aje kutoa elimu baadaye kuhusiana na mchongo wa kuachia mapiano ambazo zinaweza zikawa ni worldwide. Bwana, kwa sababu anadai kwamba wasanii wengine hapa bongo bwana wakiachiaga mapiano zao zinakuaga ni za kibongo, lakini yani zinaishia hapa hapa bongo, zina trend hapa hapa Tanzania, lakini za kwake yeye zinaenda kimataifa. Mimi nadhani kwamba kwa mapiano hii hapa ni kutokana na kwamba hii ni collabo ambayo amefanya na msanii kutoka South Africa. Umeona, ndio maana imefanya vizuri, lakini kama ingekuwa ni ngoma ya kwake yeye mwenyewe peke yake sidhani kama inge trendi kihivi, yani kimataifa. So baada ya hapo ndo kuna hii video nyingine ambayo wadau wamekuja kuiweka huko mitandaoni sasa hivi ina trend sana, inasambaa, ambapo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anasema kwamba sababu ambayo inafanya wasanii wengi sana wa kibongo ngoma zao haziendi kimataifa ni kutokana na issue ya kwamba wanatoa ngoma ambazo mtu hawezi kuzikariri yani. Yani anasema amesuggest kwamba Watanzania watoe ngoma ambazo mtu anaweza akazikariri, zinaweza zikakaririka kwa muda mfupi ndo zinakuwa hit. Alafu sasa kitu kibaya au kitu kizuri ni kwamba Diamond akamalizia na kuita watu kima nyie. Sasa alivyowaita watu kima au wasanii wenzie kima, watu wakaanza kuuliza kwamba hapa alikuwa anamaanisha nini? Yani au alikuwa anamtaja nani? Naye akajazia kwamba hiyo ni kama mahakamani, hakuna majina ya mtu kutajwa, ila tu ni mshtakiwa namba 1 na mshtakiwa namba 2, ambapo hapo ndipo wabongo wakaconnect dot na kuona kama vile hapa alikuwa anawasema wakina ALIKIBA na Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na nataka hapa nikusomee baadhi ya page ambavyo the way zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna mtu amesema unaona sasa anavyowatukana wenzie, alafu sisi tukisema tunaonekana hatuna shukurani, hatuna adabu na vitu vingine kama hivyo. So kuna watu hapa wamekuja kuweka comment Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Bundala 4G amesema kwamba bwana, halafu Hamo akimjibu anaanza kusema kwamba unamsaidia mtu alafu baadaye anakutukana wakati ye mwenyewe ndiye anayeanza. Okay, kwa ndugu anasema bwana, siku Konde akifanya kolabo na Jux ndio mwisho wangu wa kuwa shabiki yake. Jux aliwahi kukataa kutumbuiza Afro East ya Harmonize kisa atabaniwa na Mwambino akienda kutumbuiza huko. Pia vile vile akitoa sababu yake kwamba za kijingajinga tu. Okay, na akaomba jina lake litolewe kabisa. Of course hii ilitokea katika Afro East ambayo Harmonize aliifanya Tabata, kama nakumbuka, alimweka pia Jux. Jux akamaindi kwamba kwa nini mimi sijapewa taarifa kwamba nitakuwepo au sijaambiwa kwamba na mimi pia jina langu litakuwepo pale. Yeye kitu ambacho ameshangaa kuona tu kwamba ameandikwa tu pale from nowhere for no reason, kitu ambacho yeye hakupendezwa nacho kwa sababu alitaka kwamba management kwanza ipewe taarifa alafu mambo mengine yatokee. Okay, kwa mtu lakini baada ya hapo ni kwamba akaomba kwamba jina lake litolewe, na tokea hapo hatujaona tena ukaribu sana kati ya Harmonize na Jux. Na Jux tunamuona sasa hivi amelinki au amekuwa very close, wako tight sana na Diamond Platnumz, na ndio hivyo anaachia ngoma na nini na vitu vingine kama hivyo. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba huyu jamaa anajisahau sana. Asubiri tu kuna kitu kinakuja. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana hapo hiyo sio akili yake yeye, anaonekana hapo alikuwa ameshalewa ndio maana anazungumza hivyo na kuwaita wasanii wenzie kima. Kwa mtu mwingine anasema bwana, alafu Jux anacheka cheka tu mwenzie anavyowatukana wasanii wenzie, sio poa kabisa. Kwa mtu mwingine anasema huyu mwamba unamkubali sana kima we mwenyewe. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, da, huyu jamaa anazingua, kwa nini amewaambia wenzie hivyo? Sasa anamtukana nani hapo? Ameuliza hivyo. So hivyo ndivyo the way ambavyo watu wamereact kuhusiana na hii comment ambayo ameitoa Diamond kupitia ukurasa wake, sorry, kupitia hii hafla ambayo ilikuwa ina happen, na haya mambo yalishatokeaga, lakini this time around ndipo watu wamechimbua hizi video na zimeanza kusambaa huko mitandaoni. Sasa ukiwa kama mdau unahisi kwamba Kima, nani ameitwa Kima? Kwa sababu before walishaitwaga wasanii walishaitwaga K, and then this time around ameamua amalizia aseme Kima nyie, kwamba mkiwa mnatoa nyimbo hakikisheni nyimbo zenu zinakaririka kiurahisi ili zitrend, Kima nyie. Alafu akasema kwamba walipomuuliza kwamba ni nani alikuwa anamzungumzia au kumuita Kima, akasema kwamba hapa ni kama mahakamani, hakuna mambo ya kutajana majina, ila wenyewe wanajijua kuna mshtakiwa namba 1 na mshtakiwa namba 2. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.